Thank you very much, Jeff, for inviting me. And before I respond to that particular question, let me begin with the basics. Kwanza ni kushukuru sana mkuu wa mkoa kwa mambo mawili. Kwanza kwa kuandaa jambo kubwa sana, na huu ndio mwelekeo muhimu. Wakuu wa mikoa huko tunapotoka, na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, jambo kubwa sana hili. Huko tunapotoka wakuu wa mikoa walikuwa busy sana na mambo ya utawala, na utambulisho wao mkubwa walikuwa mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Lakini ni mara chache sana huko nyuma wakuu wetu wa mikoa kujihusisha na mambo ya uchumi. Lakini mkuu wa mkoa wa Arusha tangu aje hapa, mimi kila mara nikija hapa tunazungumzia habari za uchumi. Hongera sana. Sasa ameleta dhana hii ya World Economic Forum to Arusha. Mpaka nilikuwa najiuliza usiku hivi, sisi Makonda ametutanguliaje? Tulikuwa tumeandaa National Economic Forum, lakini ameandaa Arusha Economic Forum. Hongera sana. Jambo la pili ambalo ni fursa already ni kufanikiwa kuwaleta watu wa maana sana hapa Arusha. Sasa nyie mnaweza mkadhani jambo dogo kumleta Profesa Patrick Loch Otieno Lumumba kuja kuzungumza nanyi. Huyu ratiba yake, his speaking timetable is full, not every month, every week. Kwa kumpata kuja kukaa naye hapa siku nzima ni jambo kubwa, lakini sijui ni wangapi wanamfahamu vizuri Jeff Mwaura Koinange, ambaye ni mwana East Africa pekee ambaye ameongoza kipindi CNN, akaanzisha vipindi vyake, na sasa wengi hapa mnamuona kwenye Citizen TV. Sasa sijui kwa sababu profesa hapa na sisi vijana wetu wengi wanakuwa busy kwenye mambo mengine, sijui hapa wanaangalia serious discussions za kwenye Citizen TV. Lakini hayo mawili, mkuu wa mkoa nakupongeza sana kwa kupata. Mimi wakati ananiambia mwanzoni, wewe utampata Jeff wewe. Hey, nimefika asubuhi namkuta hapa, this is very serious. Lakini kupongeze pia kwa kumuibua ndugu yangu Richard Mgamba ambaye ni moja ya waandishi wa habari wa kongwe investigative katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Na kupongeza sana. Sasa nikujibu swali lako Koinange, mambo mawili. La kwanza, kuwakumbusha vijana wetu tumetoka wapi. Nchi yetu imepitia, unaweza kusummarize awamu zetu sita kwa sentensi moja moja. Kazi iliyofanyika na awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere ni kujenga taifa, national building. Na nchi nyingi hapa zina nchi, ila nchi ambayo imefanikiwa, sio kila nchi na taifa, nchi ambayo imefanikiwa kujenga utaifa katika Afrika hii mojawapo ni Tanzania. Tuna nchi, tuna taifa. Kazi hiyo ilifanywa na Mwalimu Nyerere. Awamu ya pili kazi iliyofanya huko kwa Mwalimu Nyerere tulipotoka, serikali ilikuwa ni kila kitu, mpaka kuuza bia ilikuwa inauza serikali. Alichofanya Mzee Mwinyi awamu ya pili ni kufungua sekta binafsi. Hiyo ndio kazi kubwa. Unaweza kusahau yote kuhusu Mzee Mwinyi, lakini kumbuka moja, alifungua sekta binafsi. Alichofanya Mzee Mkapa ni kujenga taasisi za kuratibu sekta binafsi na kuanza ujenzi wa miundombinu muhimu. Alichofanya Kikwete ni kulea sekta binafsi na kujenga miundombinu. Haya mnaona mabarabara mengi haya, mashule yalianza kujengwa wakati wa Kikwete. Alichofanya awamu ya tano ni kujenga miundombinu ya uchumi, ndio kwa kutana na ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, na nitaeleza baadaye. Sasa kama alivyosema profesa hapa, bila umeme huwezi kusonga popote. Sasa miaka yote 60 tuliweza kujenga miundombinu ya umeme ya kuzalisha umeme megawati 1600, miaka 60 ya uhuru. Ndio sasa tukajenga ile bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo mwaka huu linatufikisha megawati 4000, na akajenga na hiyo reli, miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Unaweza kujenga mingi, lakini hiyo tumepiga hatua. Anachofanya Rais Samia awamu ya sita ni hiyo inaitwa kuifungua nchi, kwamba umefanya mambo yote haya uifungue nchi ili wawekezaji wa ndani na wa nje waje wafanye uwekezaji ili uchumi ukue. Kwa hiyo ameeleza yote haya yalikuwa yanafanyika huko nyuma, lakini muhimu sana kwa upande wake anaifungua nchi. Na unaifunguaje nchi? Mambo mengi, lakini manne. La kwanza, kama tulivyosema, hakuna nchi yote ambayo imeendelea kiuchumi. Hatua ya kwanza kubwa, umeme. Pili, miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Ndio maana tumeweza kuongeza katika miaka 20 kilomita, mtandao wa kilomita za lami kutoka 4179 mpaka sasa tunazungumzia kilomita za lami 14,000. Na hili inawezekana takwimu ikawa ngumu kuielewa, lakini tukumbushe tu wana Arusha, ilikuwa mkisafiri kwenda Mwanza hapa lazima mpitie Nairobi. Unaweza kukumbuka ni kiasi gani ilikuwa ni ngumu. Hiyo ni la pili. Jambo la tatu ni elimu. Miundombinu ya elimu, ili mambo yote tutazungumza hapa, lakini human resource, hili jambo ni kubwa. La nne ni controversial, na Arusha mpo vizuri kwenye hilo. Nilikuwa naangalia ndani yenu, nchi hii ya Tanzania ile inaitwa birth rate, kiwango cha watoto ni around 5. Hapa Arusha 3.2. Kuna uhusiano mkubwa kati ya nchi kupiga hatua na kiwango cha kuzaana. Hili nalo ni jambo kubwa. Kwa hiyo sisi tuna energy kubwa ya vijana. Kwa hivyo kujibu swali lako, sitaki kusema tumekwama wapi. Haya ndio mambo ambayo tunayafanya kama nchi ili kuweza kupiga hatua kubwa. Mwelekeo wetu ni kwamba tumepiga hatua kiasi gani? Tumetoka hapa pato la taifa mwaka 2000 dola za Kimarekani 384. Sasa tupo dola za Kimarekani 1230 hapo. Kwa hivyo usiangalie tu kwamba tuna umbali kiasi gani kwenda, lakini pia angalia tumetoka umbali kiasi gani. Kwa hiyo tumetoka mbali sana. Hapa profesa, mwaka 2000 umeme ilikuwa ni 10% tu ya kaya za Watanzania na umeme. Leo tunazungumzia 80%, na sasa kila kijiji kina muundombinu wa umeme. Ukishakuwa na hayo, take off inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo yes, we are on the runway, but we have all the necessary infrastructure to ensure that Tanzania, East Africa and Africa takes off and actually continue to run all the way to 2050 by way of development.
Richard Ngamba, kazi kwako.
Prof, nashukuru sana umemjibu Prof mwenzako na nadhani imeeleweka. Ningekuomba usaidie jambo moja. Nchi hii tunaandaa AFCON na wewe ni in charge wa planning and investment. Unadhani kwa uzoefu wako, Arusha wewe sio mgeni, opportunity, fursa zipi ambazo wana Arusha walioko hapa na wanaokusikiliza wanaweza wakazichangamkia ili AFCON itakapokuja wasiwe tu washangiliaji, wawe ni washiriki wa kweli?
Bahati nzuri ni mambo mawili. Jambo la kwanza, uwe na watu wenye hamasa wanaopenda michezo. Bahati nzuri Arusha ni mkoa ambao tayari una hamasa kubwa sana ya michezo na una vijana wa kutosha. Lakini la pili ambalo ni muhimu zaidi, inapokuja AFCON haiji tu na football hiyo, inakuja na fursa kubwa za wageni. Kwa jambo la maana sana hapo ni miundombinu. Miundombinu wa kwanza, tumetoka juzi Mei Mosi Singida. Tulipofika kule Singida tarehe 30, ule mji mzima, alikuwa ananiambia kijana, mji mzima anasema hapa mji umechangamka, hata ungeuza mchanga ungepata hela. Kwa hiyo ananiambia kwa siku mbili ambazo Mei Mosi pale, ule mji anasema mimi sitaji kufanya biashara kwa miezi mingine 6. Yaani hizo siku mbili zimempa hela. Kwa hivyo kutakuwa na wageni wengi Arusha na nchi hii. Kwa hiyo tunahitaji kuchangamkia moja, lazima tuweke miundombinu ya kutosha ya malazi, accommodation facility hapa itabidi tuzipanue. So B&B tutazihitaji kwa haraka sana. Itabidi kubadilisha mindset ya watoa huduma. Bahati nzuri Arusha sio mbaya sana, Nikiisha na mikoa mingine. Swala la kukaa kuhudumia, wapo watoa huduma wetu wanapozidi watu kuongezeka wanazidi kukasirika, hawa watu wamejaa sana. Sasa hiyo ni mindset ya mtu ambaye hafanyi biashara. Bahati nzuri ya Arusha mlishatoka huko. Unapozidi kupata wateja, kwa mjiweke katika mkao wa kuhudumia. Watu watakuja wengi, watakuwa ni walaji, kwa sababu uchumi kukua, ukiacha mambo ya public investment na private investment, ni consumption, watumiaji. Maana yake kutakuwa na watu wengi wa middle class watakuwepo hapa. Kwa hiyo muweke vizuri migahawa ikae vizuri, accommodation ndogo ndogo, sio hizi big five star hotel, hizi B&B. Kama mna nyumba yako imekaa vizuri, itengeneze iwe B&B, iwe tayari kupokea wageni, ili sasa vinginevyo na sisi kule Singida itabidi tuwasaidie watu waje kulala Singida kama vile itakavyo. Kwa hiyo nadhani kuna fursa nyingi sana ambazo zinakuja na hii AFCON. Lakini kwa upande wa serikali, kama mnavyofahamu, tunaendelea kuboresha miundombinu ya barabara, tunajenga uwanja kuishua kwamba watakapokuja wageni wetu na michezo iweze kukaa vizuri. Ameeleza mkuu wa mkoa hapa, tunajenga mastendi. Kwa sisi kama serikali tunajikita kuweka miundombinu sawa sawa, lakini tumewaandaa watu wetu wa TIC wawe tayari kupokea, kwa sababu watakuja wawekezaji, kwa lazima wahudumie vizuri na wapate fursa zote wakiwa hapa badala ya kwenda Dar es Salaam ama Dodoma. Kwa hivyo kimsingi wote tujipange vizuri kwa maana ya serikali, sekta binafsi na kila mwananchi.
Profesa, bado nipo kwako. Umekuwa ukisimamia uandaaji wa dira ya taifa miaka 25 ijayo. Waambie wana Arusha kwa haya yanayofanyika na kwa dira mnayoiandaa, unaiona Arusha ipi miaka 25 kutoka sasa?
Nashukuru sana. Kwanza kwenye kama alivyoeleza, miezi michache ijayo Mheshimiwa Rais atazindua Dira ya Taifa ya Maendeleo mpya mwaka 2050 ambayo inalenga, kama itaidhinishwa hivyo, inalenga ifikapo mwaka 2050 tuweze kutengeneza uchumi wa dola trilioni 1, kwa sababu tumejipa lengo ndani ya Afrika Mashariki yote tutengeneze dola zisizopungua trilioni 8. Kwa hivyo sisi tumejiwekea katika hiyo share tuchangie dola trilioni 1 ifikapo mwaka 2050. Is a very ambitious goal, kwa sababu kwa sasa tupo chini ya dola bilioni 200. Kwa hivyo ni kubwa. Ili tufike kunafanya mambo matatu. Jambo la kwanza ni swala la uchumi, kujenga uchumi shindani, shirikishi, jumuishi. Neno jumuishi ni muhimu kwa sababu tumefanya tathmini inaonyesha kwamba uchumi wetu wa Tanzania na Afrika Mashariki umekuwa vizuri sana katika miaka 20 iliyopita, lakini haukuwa jumuishi vya kutosha, kwa maana kwamba unakuwa baadhi ya sekta na watu wengi wanakuwa excluded. Kwa hiyo tumeweka neno jumuishi. Lakini la pili, tumeweka uwezo wa watu, what we call human capabilities and social development. Kwa hiyo tutainvest sana kwenye swala la elimu. Na la tatu ni swala la kuhakikisha kwamba mazingira, sustainable development and growth, ili sio tu kwamba tufaidi kizazi hiki na kwenda huko. Sasa mambo mawili. La kwanza, tumefanya tathmini miaka 50 iliyopita katika nchi yetu ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, tumetumiaje rasilimali zetu tulizonazo? Utaona kwamba tumekuza mauzo ya bidhaa zetu nje ya nchi, lakini tumekuwa tukisafirisha bidhaa hizo. Tumekuwa tukisafirisha kwa kweli mali ghafi, raw materials. Tumejiwekea lengo kwenye madini. Kwa mfano, rais wetu ametuongoza kuelekea mbele, madini katika nchi hii hayataruhusiwa kusafirishwa nje ya nchi bila kuongezwa thamani ndani ya Tanzania. Hili ni eneo kubwa na tumeweka mguu chini, na kama mmesikiza waziri wetu wa madini jana amewasilisha budget, ndio mwelekeo, na ndio maana umeona sasa tumeanza kupokea viwanda vya kuchakata hapa madini. Lakini kwenye madini hapa, madini ya aina mbili ambayo nyie pia mnayo, haya yanaitwa strategic minerals, madini ya kimkakati. Hapa sisi yapo 34 ambayo yanatafutwa, sisi tunayo angalau 10 katika Tanzania na Arusha mnayo kama 4. Tumesema hivi, moja, madini haya yachimbwe na Watanzania ama Watanzania na ubia na wageni. Kwa kwenda mbele, Mheshimiwa Rais ameelekeza na tumeweka kwenye dira kwamba hakuna mgeni atakayeruhusiwa kuchimba madini ya kimkakati peke yake bila kuingia ubia na Watanzania. Lakini la pili, madini haya nayo hayataruhusiwa kusafirishwa nje ya nchi bila kuongezwa thamani ndani ya Tanzania. Na tunafanya vile kwa sababu haikuwa bahati mbaya kwamba madini haya yakawekwa Tanzania na sio nchi nyingine. La pili na la mwisho ambalo pia Arusha mnalo, hakuna nchi yoyote hapa. Ukitaka kuulani ukoloni ni mambo mawili tu. Walichukua watu wetu wenye nguvu wakawapeleka kuwatumikia kwao, wakaja hapa wakachukua rasilimali zetu wakaenda kutengeneza viwanda kwao, na mpaka wakaweka na sheria kwamba uruhusiwi kujenga kiwanda hapa, unasafirisha tu raw materials. Kwa hiyo tumesema going forward and even what we are doing now, swala la industrialization beginning with agro processing industries. Hili ni eneo ambalo tumeliwekea kubwa. Tumesema angalau kila mkoa utaenda kujengwa a state of the art industrial park kwa kuzingatia mazingira ya mkoa husika, kila mkoa. Kwa hiyo actually Makonda ametutangulia. Hili ambalo analifanya ndilo ambalo tunataka kuelekeza kwenye dira kwamba kila mkoa uangalie potential yake na uchague kiwanda cha kimkakati tujenge. Hiyo inaitwa mtaa wa viwanda, sio kiwanda. Kila mkoa uwe na mtaa wa viwanda, industrial park, kwa kulingana na mazingira yake. Na tunaamini kwamba kwa mkoa wa Arusha kila potential wanayo, kuanzia kwenye kilimo, kuanzia kwenda kwenye madini, iwe ni heavy industry, Arusha ipo very much privileged. So that is what we are trying to do as a country. Katika kujibu swali lako.
Jeff, do you have anything before we proceed?
You can proceed.
Profesa, ulipokuja hapa tulikuwa tunapasha tu. Kuna vitu vizuri ulikuwa umeandaa kwa ajili ya forum hii. Profesa pale ametumia the conspiracy of the gods. Inaonekana nawe conspiracy ya miungu wa mababu zetu na miungu wa kina Ibrahim wako upande wako. Endelea sasa kutupa kile ulichokiandaa kutoka makao makuu Dodoma. Karibu.
Kwa hiyo kwanza tuendelee na Arusha. Mimi kwa upande wangu nadhani Arusha mna maeneo makubwa manne ambayo tayari mengine mnayafanya, lakini tunaamini kwamba mnaweza kufanya vizuri zaidi. Mkoa wenu wa Arusha mnayo Arusha 2.4 million people na ni nadhani wanane kwa idadi ya watu, na hata kwenye GDP yenu na nyie pia ni wanane. Ukiangalia katika nchi ambazo zinachangia hapa kwa Tanzania, mkoa wa Arusha mpo namba 8, angalau mnaongezeka kwa 3.2, no 2.7, nchi nzima 3.2. Kwa hata ukuaji wenu wa idadi ya watu mnakuwa kwa kiwango ambacho uchumi unaweza ukabeba. Idadi ya kwenye kaya hapa angalau watoto wa 3.6 kama 4 hivi. Kitaifa ni watoto 5. Kwa hiyo hata kwenye hiyo mnaweza mkaibeba vizuri. Elimu, nadhani Mchengerwa yupo hapa. Mkoa wa Arusha ni moja ya mikoa ambayo ina taasisi nyingi za elimu, lakini nadhani going forward, Mheshimiwa Mchengerwa, tunahitaji kupata chuo kikuu chenye adabu ukanda huu, na nadhani Arusha ni eneo moja muhimu la kukiweka, kwa sababu tuna chuo kikuu Dar es Salaam, vyuo vikuu vingi vikaelekea katikati, tukaenda Morogoro, Dodoma, tukaruka tukaenda Mwanza. Lakini nadhani muda umefika ukanda huu wa kaskazini Uwe na chuo kikuu cha taifa chenye heshima kitakaobeba mikoa hii Kilimanjaro, Arusha, Manyara na hata Singida. Ni kwa nini ni muhimu? Kwa sababu tafiti zinaonyesha, unajua hapa profesa, ukiwasikia Watanzania wengi watakwambia ni kana kwamba watu wenye degree wamekuwa wengi sana. Ni wachache. Tupo chini ya 5% ya Watanzania wenye shahada ya juu kuanzia tertiary na kuendelea. Kwa bado tunahitaji watu wengi wenye elimu, lakini muhimu elimu iingie kwenye nini? Ndio jambo la msingi. Mambo manne kwa Arusha. La kwanza obviously ni kilimo na uchakataji wa mazao ya kilimo, agriculture and agro processing. Mkoa huu unazalisha karibu kila aina ya mazao, kama ni mahindi, kama ni maharage, kama ni chai, kama ni kahawa, kama ni ndizi, horticulture ndio usiseme, ndio makao makuu. Hilo ni eneo muhimu kama serikali tunataka kuongeza tija kwenye uzalishaji. Ndio maana katika miaka minne hii iliyopita tumeweza kuongeza uzalishaji na sasa tumeweza kuongoza kwa uzalishaji wa mahindi sio Afrika Mashariki, katika bara zima la Afrika. Na lengo letu kama nchi tunataka ifikapo mwaka 2050 tuwe miongoni mwa wazalishaji wakubwa watatu zao amani. Kwa hiyo Wakenya waje hapa sio kusomba mahindi, waje hapa kusomba unga uliokwisha kuzalishwa ndani ya nchi. Waje hapa sio kusomba mpunga, waje hapa kusomba mchele na mazao ya mchele. Waje hapa sio kusomba korosho, waje hapa kusomba biskuti ambazo zimetengenezwa kutokana na korosho. Na tayari tumeanza. Ukienda Njombe miaka 4 iliyopita, profesa, kule Njombe wananchi walikuwa wanalia parachichi, wakija kununua wenzetu wa Kenya wanachambua, wanachukua zile nzuri wanatupa, na tulikuwa tunapoteza parachichi 60% zinatupwa. Sasa tumejenga pale viwanda angalau viwili. Leo ukienda Njombe wanauza mpaka parachichi zilizooza, kwa sababu viwanda vinahitaji. Kwa wananchi sasa, akina mna nafasi kubwa. Hamna atakayonyang'anya Ngorongoro, hayupo atakayonyang'anya Mount Meru, hayupo atakayonyang'anya Kilimanjaro ambao ni mlima upo kati ya Arusha na mkoa wa Kilimanjaro. Hizi ni rasilimali ambazo tunazo, muhimu tuendelee kujipanga nazo Kilimanjaro. Hizi ni rasilimali ambazo tunazo, muhimu tuendelee kujipanga nazo. Hapa changamoto ambayo tunayo kubwa ambayo tulifanya vizuri ni swala la cultural tourism. Hapo ukiacha Wamasai, lakini there is a huge cultural
Lakini kingine ni TEHAMA kwa uwazi na uwajibikaji na ushiriki wa moja kwa moja kwa wananchi.